Wapendwa, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo letu kuu la Tabora, Mwasham askofu mkuu Ruzoka, askofu mstaafu wa jimbo letu kuu la Tabora, Mheshimiwa sana Profesa Mkenda, waziri wa elimu wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapendwa mkuu wa chuo chetu cha Sauti Profesa Mahalu, wapendwa wakufunzi wa chuo chetu kikuu cha Mtakatifu Agostino tawi la AMUCTA hapa Tabora, wapendwa sana mlio wengi vijana wahitimu wa chuo chetu cha Mtakatifu Agostino katika tawi hili la AMUCTA hapa Tabora, ambao leo ni wageni rasmi katika sherehe hii ya kuhitimu kwenu, mahafali yenu. Wapendwa ndugu, jamaa na marafiki ambao mmekuja kuwasindikiza vijana hawa wanapopiga hatua hii kubwa katika maisha yao, nanyi nyote ambao mmepata bahati ya kushiriki katika adhimisho hili la misa takatifu, napenda niwasalimuni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio moja na tendo moja la pekee la kuadhimisha mahafali ambayo nilipokuwa ninaongea na Profesa Santerabi aliniambia ni mahafali ya 9 nafikiri ya chuo hiki hapa ambacho ni sehemu ya chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino. Na tukio hili la mahafali ndilo limetukusanyisha hapa sisi sote, likimuhusisha kila mmoja wetu, lakini katika upekee wake basi Mwadhama Kardinali ambaye pia ni mara ya kwanza toka amekuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora kuweza kupata nafasi hii nzuri ya kuweza kuadhimisha na ninyi vijana wanachuo, lakini hasa katika tukio hili la graduation mnapohitimu. Kumbe kwake ni furaha, lakini pia kwetu sisi wengine ni furaha. Kati yetu tunaye Profesa Mkenda ambaye ni waziri wa elimu wa nchi yetu. Amesafiri kutoka mbali, yaweza kuwa ni Dodoma au ni Dar es Salaam, lakini amekuja hapa kuungana na sisi katika kushuhudia tukio hili. Uwepo wake ni tangazo halisi kwamba tendo la kuhitimu kwenu ni la kipekee na la muhimu na la kuleta furaha kwetu sisi kama ndugu zenu, kama wanakanisa, kwa sababu ni chuo cha kanisa, lakini kama Watanzania, kwa sababu ninyi ni vijana wa Kitanzania. Kumbe waziri wa elimu anapokuwepo hapa anathibitisha hilo kwamba ninyi ni wa muhimu sana. Mnapohitimu leo mnakuwa chanzo cha furaha kwa nchi yote. Lakini kuhitimu kwenu pia kunakuwa ni tukio la furaha kwa maprofesa, walimu wenu ambao wamewasindikiza katika safari ya makuzi yenu ya kitaaluma. Na hiki kikuwa ni chuo cha kanisa, basi hawa wanawajibika kuwasindikiza mkuwe mtu mzima, mkuwe kiroho, mkuwe kimwili, mkuwe kiakili, mkuwe kitaaluma, lakini zaidi mkuwe kijamii pia. Kumbe mnapohitimu leo inakuwa ni furaha kwao. Ni kama mzazi anaona mtoto anazaliwa na anampokea kwa furaha.
Na wazo na nia hii ndiyo ambayo inaadhimishwa katika liturujia ambayo tunaisali katika misa hii ya shukrani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyowajalia ninyi vijana wahitimu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa karama zake nyingi kwenu, lakini zaidi kwa zawadi mbalimbali ambazo amewajalia na zikaweza kuwafikisha siku ya leo. Mungu ni muumba wetu, Mungu ni baba yetu, Mungu ni chanzo cha maisha yetu, ni mwisho wa maisha yetu, lakini ni chanzo cha mafanikio yetu, na anatuongoza kwa kutuhakikishia tunza na salama yake. Katika jitihada zenu za kujifunza na kusoma, naamini mmekuwa mnamuomba Mwenyezi Mungu, mkimuomba wajalie mapaji yake mbalimbali, paji la akili, paji la elimu na mapaji mengine ambayo yanahitajika sana. Ipo paji la hekima pia ambalo linayafunga yote haya pamoja. Mtu anapokuwa mwenye hekima, basi anaweza kutenda kila jambo kwa ustadi na kwa mafanikio, na ndiyo maana mmeweza kufikia siku hii ya kuhitimu. Somo la kwanza ambalo tumelisikia limetoka pia kitabu cha Hekima na limechaguliwa kama sehemu ya misa ya shukrani, ikiwa kama ni sauti na sala yenu kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa upendo wako kwetu, asante kwa kutuumba, asante kwa kututunza na kutukuza, asante kwa kutujalia mapaji yako. Hekima ni chemichemi ya mahusiano, kuweza kuhusiana vizuri na ndugu wengine, na hilo naamini mmeliishi vizuri kwa hekima. Kuhusiana ninyi kwa ninyi kama wanachuo na wanafunzi, mkakuwa kwa pamoja, na ndio maana mmefikia siku ya leo mmehitimu. Inawezekana labda kuna baadhi yenu ambao hawakuweza kuhitimu, wamepata bahati mbaya hiyo, pengine walianza kwa sababu mbalimbali haikuwezekana, leo hawako pamoja nanyi. Lakini ninyi mlio wengi mmeweza kukua kwa pamoja, kukua kiakili, kukua kitaaluma, lakini zaidi kukua kiroho pia. Kama wanachuo katika chuo cha kanisa, kanisa la Kikristo la Kikatoliki, mna vitu mbalimbali ambavyo mnavyoonyesha katika makuzi hayo ya kiroho. Jinsi mnavyoimba inamaanisha kwamba mkukutanika siku ya kwanza leo au ya pili kujiandaa. Naamini katika kuwa wanafunzi mmekuwa na kwaya pia, mmekuwa mnasali, mmejitambua na mkakuwa pamoja. Licha ya kuwa na kazi hiyo ya taaluma ya kujifunza, lakini pia mmekuwa na kazi nyingine za kukua katika kiroho. Na ndiyo maana kama vijana wa Kristo wa Katoliki mlio wengi, basi mnasali vizuri, na hilo linamaanisha kwamba kukua kwenu kumeenda kwa ujumla. Mmejitahidi kukua katika taaluma, mmejitahidi kukua katika kiroho, lakini kukua pia katika kimaadili. Basi sisi tuko hapa kwa ajili ya kuungana na ninyi katika furaha hiyo na kuwapongeza sana, kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa hawa vijana zaidi ya 300 ambao leo mnahitimu hapa. Neno la Mungu kutoka somo la pili ambalo tumelisikia, barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai, limetueleza pia juu ya habari hizo za hekima, jinsi ambavyo tunapaswa kuikumbatia na kukua siku kwa siku, kukua katika kusaidiana, lakini kukua katika utumishi. Mnafikia hatua ya muhimu katika maisha, labda ni hatua ya kwanza, kwa sababu mnapohitimu sasa mtaingia katika soko la ajira, katika utumishi kwa ajili ya kumhudumia Mungu na watu wake, lakini kwa kulihudumia kanisa na nchi yetu. Mnatumwa kwa tendo hili la graduation. Ndio maana tumekusanyika kuja hapa kuwatuma kwamba nendeni sasa kwetu kama kanisa, nendeni mkamtambulishe Kristo na kumhudumia katika ofisi na shughuli mbalimbali ambazo mtazipata kama ajira. Mwende mkatende kazi kama watoto wa Kikristo, na pale mtakapokuwa watu waweze kumuona Kristo katika utumishi wenu wa kila siku.
Na ndiyo maana katika Injili basi tumeelezwa habari za kutakasika kwa hawa watu 10 ambao walihitaji msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakapata bahati hiyo ya kukutana naye na wakasikilizwa. Walikuwa ni wakoma. Kwa mila na desturi za ulimwengu ule walikuwa ni watu wa kutengwa kwa sababu ya ugonjwa wao. Lakini leo wanapata bahati ya kumuona Bwana, wanapaza sauti, Bwana utuhurumie, utuponye, na anawasikiliza, anawatakasa. Lakini anapowatakasa inawezekana furaha ikawazidia, kwa sababu tunaambiwa walikuwa 10, lakini aliyerudi kwa muda binafsi kumwambia Bwana asante ni mmoja. Na tena tumeambiwa kwamba alikuwa ni Msamaria kwa asili ya kuwa Myahudi. Ndiyo huyu amerudi kumwambia Bwana asante. Wale wengine tunaweza kuwa na maswali mengi, kwa nini hawakurudi? Hawakuona ukubwa wa tendo hilo, hawakuona utukufu wa tendo hilo, hawakuwa na shukrani. Mbona walikuwa na mahangaiko ya kutafuta tiba na wanapoipata wamesahau? Lakini twaweza pia tukatafakari kwamba labda walijawa na furaha wakapotea huko huko. Sidhani kama walikuwa ni watu wakorofi na watukutu wasio na shukurani, kwamba wamepiga kelele Bwana uturehemu, na wanaporehemiwa wanashindwa kuona ukubwa wa tendo hile. Inawezekana kweli hawakuwa na moyo wa shukurani, na hicho ndicho kimeelezwa kweli katika Biblia, katika Injili inaelezwa ni kama hawakuwa na shukurani, kwa sababu Bwana anasema hawakutakasika 10, mbona karudi huyu mmoja kutoa shukurani? Sasa wapendwa vijana, mnapohitimu, neno la Mungu katika masomo haya tuliyoyasikia lina ujumbe wa kutueleza kwamba tunapofikia hatua ya mafanikio fulani tunapaswa kuwa watu wa shukurani. Na moyo wa shukurani unaongozwa na moyo wa upendo. Hakuna anayetoa asichokuwa nacho. Kwa Kilatini wanasema nemo dat non habet. Hakuna anayetoa asichokuwa nacho. Kama hujajifunza ukawekeza katika kuwa mtu wa shukurani, basi unakuwa katika hatari ya mahusiano. Leo ninyi mnapohitimu baada ya tukio hili la graduation, mtakapomaliza, tukimaliza madhehebu hayo ya graduation, mtakapotumwa sasa, nendeni ulimwenguni, nendeni nchini mkafanye kazi, na pengine labda baadhi yenu tayari mmeshaanza kupata kazi, mko maofisini, inawezekana mmerudi tu kwa ajili ya kukamilisha hili. Basi mnao wajibu mkubwa wa kuwa wapelekwa wa Kristo. Iweni watu wa shukurani katika kazi na katika maisha yenu ya kila siku. Wengi labda mtaingia katika harakati sasa za kutafuta ajira, kwa sababu mtakuwa na vyeti na nini, na katika kuhitimu, unapotafuta ajira cheti kinahitajika. Sasa unakipata kuanzia leo, siku ya graduation. Mahafali yanapokamilika, mtakuwa kwamba mmetambulishwa, mmetengwa rasmi. Mtatafuta kazi na pengine mtazipata, mtapita katika maofisi mbalimbali. Unapopata kazi, itendee kazi hiyo vizuri, uhudumu vizuri kwa nidhamu zote ambazo mmejifunza hapa chuoni. Najua hapa chuoni mlikuwa na masomo mbalimbali, na masomo ni mwangwi na uhalisia wa majiundo ambayo tunakuja kuyapata na kuyashuhudia katika maisha. Unapotenda sasa katika ofisi, watu wanakuja kupata huduma yako, unaenda kuwasikiliza watu, unaenda kukutana na watu, ujue sasa unawajibika kumshuhudia Kristo. Kuwa kijana ambaye watu watakukimbilia kwa ajili ya kuja kupata huduma yako. Na unapoyatenda yote hayo, utende katika moyo wa upendo na shukurani, ukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufanikisha katika masomo yako, katika taaluma yako, lakini pia katika kazi yako. Siku kwa siku utende ukimwakilisha Kristo, ili watu wanaopata huduma yako wakutane na Mungu, wakutane na Kristo. Sisi kama Wakristo, ninyi kama vijana wa Kristo mlio wengi, mnaalikwa siku kwa siku kuchochea karama zenu. Mmejifunza namna ya kuwa watumishi. Nilikuwa napitia kuangalia kozi zenu mlizozifanya na ambazo tutawapongeza na kuwatunuku katika tukio hili. Maarifa hayo mlioyachota mkishirikiana na walimu wenu ambao wamewasindikiza mpaka kufikia hapa. Masomo hayamaanishi kwamba labda hayana kitu cha kufanya na watu, kwamba umegraduate katika elimu, umegraduate katika labda uongozi, umegraduate katika mambo ya taaluma ya fedha, unafikiri kwamba ni vitu vya kufikirika. Hapana, ni sayansi na maarifa ambayo kwa kuyakumbatia vizuri yanakufanya uonekane mtu mwema, na tena yanakuvika utakatifu na kukupamba kwa tunu hizo ambazo zinampendeza Mungu na watu. Kwa hiyo mtakapokuwa katika kazi, mjitahidi kuhudumu vizuri, mkijua kwamba sasa ninyi ni wajumbe wa Kristo. Na kwa vile mnahitimu katika chuo cha kanisa, mmepata bahati hiyo, basi mna kama mashuhuda siku kwa siku muweze kumuonyesha Mungu ambaye anatenda kwa huruma, anatenda kwa upendo, anatenda kwa msamaha, anatenda kwa unyenyekevu. Hizo fadhila za kimungu ziweze kuwapamba siku kwa siku katika maisha yenu na utumishi wenu. Ukikurupusha basi watu watakushangaa, na pengine unaweza kujikuta umehitimu alafu unahangaika katika maisha. Tumesikia habari za watu ambao ni wahitimu maarufu lakini wamefukuzwa kazi kwa sababu wamekurupusha, wameikosa taaluma yao. Hatutegemei kwamba vijana wadogo kama hivi mnapoenda sasa katika soko la ajira msitende vizuri. Kwa maarifa hayo mlioyachota hapa kwa miaka hii, basi graduation au mahafali ni tangazo kwamba sisi tunawaamini, na ndio maana kwa tendo hili mnatumwa sasa mwende duniani, mwende nchini, mwende sehemu mbalimbali, katika vitivo, katika vitengo, mkahudumu na kutumika vizuri. Basi chocheeni karama zenu, kila mmoja atumie maarifa hayo ambayo ameyachota katika chuo hiki na kwenda kutenda vizuri siku kwa siku, mkiwa na hofu na uchaji ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu yupo. Tukitenda vizuri tunapata rehema na thawabu mbinguni, tukitenda vibaya ni dhambi na ni mahangaiko hapa duniani. Kwa hiyo sisi tunawatunuku, tutawatuma, tunafanya tendo hili la graduation tukiwaombea mema. Hatuhitaji tena mbeleni kusikia kwamba kijana wa sauti aliyehitimu chuo cha Tabora AMUCTA ana shida hizi katika jamii, amekurupusha. Hatulitegemee hilo. Tunataka kusikia siku kwa siku mnakuwa na kustawi, mkisonga mbele katika utumishi na huduma zenu. Kumbe Mungu anayo mambo mengi ya kutuambia, na ukisoma kwa mfano wa wanawali 10 katika Injili ya Mathayo sura 25 aya ya kwanza hadi ya 13, utakutana na mabikira 10, watano werevu na watano wapumbavu. Ni mfano wa maisha yetu na utumishi wetu. Tunapopiga hatua, tunapohitimu, sasa tunapotumwa katika utumishi katika jamii, tunapaswa sasa kwenda kupimwa, na mfano huu unatufaa sana. Kwa hiyo fundisho linakuwa kufanya maandalizi katika jambo lolote, katika tukio lolote na katika kazi yoyote. Kuwa na moyo wa shukrani daima. Kazi yoyote unayoifanya uhakikishe inazaa matunda. Uchochee karama yako ili iweze kuzaa mazuri. Uwe mwaminifu katika kazi na katika utumishi. Uwe na shukrani kama huyu Msamaria aliyerudi siku kwa siku. Na hata mnapoingia katika kazi sasa, mtapata kazi, majukumu. Usisahau maisha yako ya Kikristo. Siku kuna Jumatatu mpaka Jumamosi, lakini kuna Jumapili, au kulingana na dini na madhehebu yetu.
Mpe Mungu nafasi, usiache kwenda kuabudu kanisani. Usikose muda wa kwenda kusali, kumwambia Mungu asante. Somo hili la shukrani la huyu Msamaria kati ya wale 10 waliotakaswa, likumbukeni daima na liwasindikizeni katika utendaji na kuishi kwenu. Limetolewa rasmi ili kuisiliba sherehe hii ya kuhitimu kwenu, inakuwa ni kumbukumbu kwenu. Kumbe mnaalikwa kila siku kurudi kwa Mungu kumwambia asante. Hata unapotoka kazini, tenga muda wako wa kusali nyumbani unapokuwa. Hata ofisini pia mkaribishe Mungu na umwambie asante. Hatukatazwi kuanza kazi zetu kwa sala. Katekisimu inatufundisha tuanze kazi na sala zetu, walau hata kwa ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba ni sala. Kumbe tuanze kazi na sala zetu kwa sala. Hata ukiwa ofisini kwako, sali. Unapofanikiwa umepata mshahara, mwambie Mungu asante. Mwambie wazazi asante. Mwambie walimu asante. Waambie wote waliokutendea mema wakakusaidia kuifikia siku hii asante. Kinyume chake, tunaalikwa katika injili hii ya leo na neno la Mungu kutokuwa watu wa shukrani, kutokuwa watu wa korofi, kutokuwa na uzembe, kutokuwa na majivuno, kutokuwa na kiburi, kutokuwa na vurugu nyingine za kimaisha. Tuwe wanyenyekevu, tuwe watu wa shukrani. Kumbe mimi nimalize kwa kusema kwamba vijana, mnapohitimu leo ni siku yenu nzuri, siku ya kukumbuka daima katika maisha yenu, siku ambayo inawatenga rasmi na kuwatambulisha kwa jamii yote ya Tanzania na ya ulimwengu. Sisi tunawaombea wengi wa baraka na tuko hapa kusema kwamba hiki mnachokiadhimisha leo ni kitu kizuri sana na tulikisubiria kwa siku. Leo mnapohitimu, wote tumekuja kutoka katika sehemu mbalimbali na katika kada mbalimbali kuja kuungana nanyi kwa jambo hilo la kuwawezesha, kuwatuma muweze sasa kutumika, lakini pia kuungana nanyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na wote waliowasaidia, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Tunawaombea baraka nyingi, lakini na ninyi daima msiache kuwatunza wazazi. Amri ya Mungu inatuambia kuwaheshimu baba na mama ili tupate miaka mingi na heri duniani. Msijisahau mkajikuta mnawasahau waliowasaidia. Na mnapokuwa wazazi ninyi, kwa sababu wengi mna wito sasa katika kanisa wa kilei, mtaoa na kuolewa katika familia za Kikristo, basi mjitunze kama watoto wa Mungu, mtunze familia za Kikristo. Msijisahau kwamba ninyi ni Wakristo wa Katoliki au Wakristo wa namna yoyote au hata dini yoyote. Sote ni watoto wa Mungu. Mungu atende kazi, awatumie ninyi na mjinyenyekeze na kujitoa, mkitumika kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi yetu. Tumsifu Yesu Kristo.